الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. الحمد لله بتوفيق Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, chimo katika nyumba ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, na ichiwa leo takriban shikamilishize siku zitu 10 ama wengine akamilishe 11. Neema ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Kamu anzizo hawakumala, kamu anzizo hawatokumala, kamu makayana waliko hawako, kamu isa wako hawatokuwako kama dhalina kuyo. Isa kila mtu ni neema za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Isa tena shekhi la udhri ya kumoi waye hawako nasi leo, na hii ni ada ya wanadamu, mara huwa qadir, mara huwa msafira, mara hufa. Chintu muhimu ya sisi baraka kama shekhi yetu ni kuwawe altente zote uko tayari waye washuferi mara gari ni uzinzina mwe khadiri kwa kusukuma gari awano safishoa miradi ni masku nini kila kitu waye watete na khadira kusukuma. Satena alhamdulillah, sio mahali si wala sio daraja wala sio ile sura mundu kiko nini, lakini alhamdulillah ukhadira ke kwasi gari we kusukuma watu amrilo katika misikiti kwa hiyo basi hai sheikh lako tukua haituru inshallah taala ya hukumu ya mujitu takishpa tawfiki chuo cha shekhi msomesherezo chitakudara hapo moi chimaliza chitakiingia katika hiyo darsi yetu ya sira ya masahaba insha Allah. Ayuha ahbabu fillah, moi katika neema kulu za Mujitu subhanahu wa ta'ala waiondosheni tumile watu Mtume sallallahu alaihi wasallam kabila katika Maka waliko tawafu washifanyikana tu Kaabani yuke misalamu 360 wajidani mujitu kila mmoja mujitu 360 chimaliza wanashi wachizikwa hai mtu tuzalo manashi kuna ebu choondoka chizikwa hai dhulm khamri sioelewa. Leo Mujitu subhanahu wa ta'ala baada laqad manna Allahu ala almu'minin, hakika Mujitu watiregerete watenzerezema wema ufanyizo ala almu'minina watu mu'mini, idh ba'atha fihim rasula, waye watumilile mtume watumililo fihim katikao, ba'atha fihim rasula min anfusihim, katikao tamila moi katikao. Na tena Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hutaka sura kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hakuya tasa utume Mujitu hafidhin waliko watu wachabudia misalamu, Mtume atakuabudia salamu, watu wafanya zina wafanya zina, watu wachina khamri, Mtume sallallahu alaihi wasallam takudara na khamri wala mijabu hayo. Na katika dini tasa hata kwa ikhwa kwa dini Mtume sallallahu alaihi wasallam chingira katika gharu Hira, katika itundu chingiro mkewe Sayyidatuna Khadija jitayarisha chakuja chondoka chingira tena hapo tadabbura kukuzimu insi paiko wayo kayoyo kuipa yuki masku kwayo ina chingira minza mijini kwa ina kulawa hayawani zote hizi wazo zinatoka kazozo fikira tadabbura mpaka mudaye petu hiyo Sidina Jibril mwenye hali hiyo mwambie iqra bima ana biqari sitabila nabii ummi moi katika miujiza ya Mtume Muhammad ni kuwaye haisi kaandika wala soma chimpa chintu isampe ichi haisi soma wala kuwaye na khandikila khati wantikile khati upelea mara fulani china Sidina Ali na masahaba tuo yechi wayeratira aye mandikile fulani fulani min Muhammad Rasulullah ila kila fulani jisio jiera. Lakini nakabilowa zaidi runazo leo zinashika fasiro kila shekhe na kudalata kila ilmu za Mtume.
Tafsiri ziko habakamu, hadithi ziwo kama ziko zina sherehe zina kaasa kuona na shukoma ba na kamtume sasa bila kuwae na kuondoka kwa jisio ni miujiza ya mujitu sende au kama mshakaba kwa yeye mwenyewe ndio ndiko Qur'ani sio makala sala shakabila ni shairi majnuni ni kahini na zingine zote. Sasa tena Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndiye laqad manna Allah, mujitu atenzee wema wafanyize fadhila nkulu kuwaye adile watu waumini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, katika mtalilo msura na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwatasa mtume chitilo as-sadiqu baramalila al-amin, maminifu amana zao walikuwa ziko banki wala kwa tena tupelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja amana nayo nakutia pesa yake tupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mshpeleka kabla mudai wa kutobola dali meshe sidna Ali chumbe mbili hizi amana za fulani za fulani za fulani wawe kera na kuwarudira hadithi chimaliza watu fanya ni kwa bashari yatlu alaihim ayatihi, wasomea kuwabarsha hizo aya za Mujitu subhanahu wa ta'ala, chimaliza qawlan wa fi'lan. Mtume sallallahu alaihi wasallam chisukoza hizo aya chiwabarsha, chimaliza na stendo chifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabiloa mbovu ni moto kwa yeye na kamura watu ya kufanya zingine. Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kana Qur'an yamshi, walikuwa ni Qur'ani chinendo chimnangala Qur'ani na chimnangala stendo zitafanya yatlu alayhim ayatihi, aya zanani za Mujitu jalla jalaluhu, wayuzakkihim wa tahira tazkiya, hiyo daraja al-ihsan. Na kabiloa arkanu dini ni thalatha, nguzo za dini. Chabilo arkanu lislami ni hizo tano, sio? Lakini nguzo za dini ni tatu. Alislam, mtu kwa Islamu chipiga shahada ya Islamu, lakini chondoka chenda chaamina hizi sita nguzo sita, kwa mina mujitu, kwa mina mtumewe, kwa mina ziwo, kwa mina qiyama, kwa mina hizo zote qadari khairi wa sharri min Allah, chaamina ondoshere ingie katika daraja wawe mu'min. Isa daraja sura zaidi hapo ni muhsin, daraja al-ihsan. Ihsani ni hiyo ni hadithi ya Sidina Jibrili walikumuzizo mal ihsan, mal islamu Jibrili zilizotano wa mal imani Jibrili wa mal ihsan. Ihsani hiyo nayo mambili an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, wawe kwa daraja maabudu ya mujitu kama mimi namuona. Fa in lam takun tarahu, tukoma daraja yako wawe namuona, fa innahu yarak, mujitu ndiye nakuona iwawe nasuna chitu imoja na kuona. Isa tena hiyo tazkia ndio kusafisha qalbi, hiqdi, mibushi, mijawabu, kuwawe muraqaba nafanywa na Mujitu subhanahu wa ta'ala, moja na kumbona saati nafanya chitu sino isa wayuzakihi, waye kuondoka na kuwapa tazkia wa tahira na mijabu yuallimuhum alkitab wa barsha ichochiwo hiyo Qur'ani wal hikmata wanazuoni hata ni hizo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hizo nazo, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, hayo waliko kabla ya hapo ya kupata hizi kutumia Mtume, kanu waliko min qabla fi dhalalin mubin, katika upotevu wazi mtu kuondoka kwa kuzina khamri, kwa mzika manashewe hayi na zingine zote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam moi katika zaye sifilila na mujitu ni rahma yake, ye ni rahma moja ni rahma, dini yetu zima ni rahma. Takaza salamu bila salamu alaikum wa rahmatullah, mujitu bismillahi arrahmani arrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan. Isa mujitu anamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahu, wewe mlaini. Mtume akhlaqi zake, muamala wake, jisaye shfanya na masahaba, rahimu aliko ruhamau bainahum, wafanyize na wabashize kwa huku rahmana. Makafiri kachindra kafiri kama jabali na wana rahma chimhalika, lakini katika ruhamau bainahum. Isa fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Ambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau kunta faddan ghalidha alqalbi Lamfaddu min hawlik, towe kaondoka sababu utafu tabia nungu mzito na kuondoka wote sio kufakatu, wote sio kufakatu, lakini takuona iso akhlaqise iso ijeze ndizo zilokusilo wantu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza fa'fu anhum wastaghfir lahum, msamaha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo kuna kisa ndio tushiro chimaliza nako ini ni katika zitu za mujitu kijibasho washawirhum fil amri, masahaba wako hawa wafanyize mushawara, jawabu tunafanya somo ikhtida katika tu fanya mashura kalanta, walikuwa na majlis shura kalanta hai na kuona rai mimi tunafanya jinsi na kuona hivi mpaka nyumbani kako na kabilowa shfanya shura mujitu cha baraka katika wana katika nyumba hai mkeo kuna leo inapikowani rai hai mimi, lakini kila noa usulowa mujitu wasifie masahaba wa amruhum shura bainahum, ma amri yao hawatindi kuondoka jinsi ushawiratana utaloraiye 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 udanganyua ujamili utomola yoite ya kheri itawakalo mujitu. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu na mfarama moi katika akhlaqi sura za mushawara, washawirhum fil amr wa washawirat. Isa kabila moi katika zita sikumbuka ama ni Uhud ama ni ghazwat Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam wabishie safa masahaba wako tayari, chimaliza chisima chiko mbele yao, chisima cha mai chiko mbele yao, wao wako hapa wako maadui sawajena wao kwa. Isa sahaba huyu chaondoka chimambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, we kuondoka kichisimamisha hapa mahala we chisimamisha hizo we amurila amuri kadadhari yako mambie nini ipo na urahi mambie mazaidi mambie ya Rasulullah, mimi nakuonani chisonga oko mbele chisima choko maitu mai nditu hachifika oni chinayo nguvu kila kitu kadira rai sura songani wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam dara mi mishkilizo rahi mi jisi la na masahaba ni rai sura wasiki na mai ni roho leo ndokani songani mbele wachisonga na kabiloa chimaliza ndio alhamdulillah hiyo kisiro chimaliza maana baadhi ya shawirata zote kila kitu fa idha azamta fatawakkal ala Allah isma chitu hichi nakabilo mara moja kiwawe ize Qur'ani chitu na sondo kikhti Qur'ani chibashiza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwawe na kufanya istikhara na istishara, afanye mushawara wanadamu na kuuza na istikhara kwa mujibu moja misisi ikombeleka sisi ya khairi ya shar moja tiwajaja hii jawabu hii ni khairia katika dini na akhira ya dunia ya moja kwa sahali na chiwa sharia moja baidira kitu hichi sababu Yesu subhanahu wa ta'ala wemtereba kwa italila kitu hichi chisula kuraramuke chisula safari chisula fanya biashara yale na kanzo mbele fanya mushawara watu kuonai akhi na rai wengine utia bahwa kujimparaia takunza kuna ndita aji riziki inakuwa tayari wechondoka mtu afungua duka na ya pili na ya tatu na ya nne kila kitu kila mtu kuja riziki taku maadamu utakuondoka takuja riziki ya mujitu fatikililo wewe takuja hiyo tu sie kwa maadamu utakuondoka takuja chako riziki sizikutisha chimaliza isma jawabu hiyo baadhi yawe kwa kisire hizo adabu za Mtume fanyize mshawara watu ondosherero zile dua fanyize istikhara fa idha azamta tena sikitu fatawakkal ala Allah tawakkal mujitu sasa inna Allah yuhibbu almutawakkilin katika watu wa mujitu wapendo watu kadha wadhukuri laka Qur'an inna Allah yuhibbu almuttaqin inna Allah yuhibbu at-tawwabin inna Allah yuhibbu almutawakkilin. Hapa tabe wote na mtu kuondoka kupata daraja kupendwa na mujitu, hiyo ni neema kubwa. Wewe kuondoka kupenda mujitu ni lazima katika zema za aina kufanyizo kila kitu mako mikono na kuruzuka kila kitu kuondoka kupenda ni lazima. Wewe utacho kufungua TV na kuona wako watu kubashara na simba hapa mimi kitu waliko wengine walikuwa wanakuikofia shukura jinsi wanaondoka ambao kitu kujo siwena Sharifu aliko Ha? Isa tena kabilo chiwatenda zema hata izije adui waliko wantu watakuondoka kutenda wema. Simba ziruko mzungu moyo yesela katika hichi jisirutezana mubasharatana wewe ndawe takutafuta naksari na kuwatenda wema na maadamu nakabilowa na hayawani ni mada hayawani ukumbuka fadhila kwako maadamu yualakahima fadhila moyo aliko ni waziri ondoshere chimsaiba huyo mtu chimfanyiliza kila chitu nini chimaliza mara ape tumerahi tunaamini uchoondoka siku moja mimi naamini asula kwa dini tashiko yake barabara shara tareni mfungeni mubleni ndio na kublo pesa mambile fadla ya kufanyilizo ihsani na kulomba chitu chimoi hasiku 10 bas kumbuka zema tu siku 10 tu mambo la zami kufanyilizo miaka 10 na kutumiko zote kama wana sura moja wala siku 10 tu na tena namna ya yetu ndo watu katenda kupiga masasa ziwaliko simba hapo tena kuntila mtu tuloa tafina baada kesho ndo mshbai isa tena huyo chenda na kabila huyo ihsani fadla maadamu kulibaraka hima kuliko hayawani chimendera huyo hushiko simba hapo hingiro walisho tezo nao mambile yake na kulomba parai ni apa we hingira bashata nao wakhulumi mimi nami tahkuma fi daraja hiyo mambile ni sahali ni kuwatendea fadhila na ihsani habari fanye nini mambie nda kila mtu lete chileo chinadhifa jisi ndoa pe ikuse baada ya muikusa tuwe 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 siku ya kwanza fanya, siku ya pili fanya, siku ya tatu kisa kuchingia na ingine mbashata nao kuja waweke na khabardari kumbe siku ya 10 peshe huye baka wa president ayo pele siku za 10 iko tayari wawe na kulomla maadamu kwa fadhila chenda chimtala ate khudhuhu faghulluhu kisawa tena ni mtareni mteni katika simba ezere tena katika simba basi maana ikakenje tukarata masharti kwa ina tafunoa eneo simba zina tua zina panda hapa zina bashata naye kila kitu wao yawete pakate tomoreni neta misri gani nayo kila hingiro hula maita simba kwa zinahutumika zibashata nayo mambie miaka 10 fanyizo wewe ni wele fadhila simba siku 10 tu fanyizo wema zize kwa fadhila pia na maadamu naye ni jisio isakabilo fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbu almutawakkilin. Na Mungu subhanahu wa ta'ala na kuambia masahaba katika aya hii na kabilo wao walikuwa pinzile Qur'an ama au makafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam wa idh yamkuru bika alladhina kafaru wao wanamtomora ama wao wanamubla ama wao wanafunga wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin wamersheze katika nyumba kwao hanika chimaliza kabilowa ondoshele Mtume sallallahu alaihi wasallam lazilo somelelo kisiro bushiro isa iyo ndiwe mudai ingiro katika iyo chundu hiyo mujitu shikilize aya hii illa tansuruhu faqad nasarahu Allah takusura mujitu manzile nupete nasri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kamoje hadiri in akhrajahu alladhina kafaru waqti pindi awaje wakafiri wamtombeo dali na Mtume sallallahu alaihi wasallam Waraqat ibn Nawfal mambile hakukana mudai na zilo katika gharu Hirai ezombani kila chitu Sayyidatuna Khadija mambile chilawe huyo na iwa tarafu nasara na dini hiyo chimelezi zikupetowe ezele meleze kila chitu mambile muntu la mafurahi shishiri kisi dhalika namus mambile oyo ni Jibrili chondoko chimilo Mtume Musa chimtume Mtume Isa oyo ndiye oyo wenye alama kwa kwa mtume laitani ni kwa nakpata ushababu wa nguvu kwa kunusura mutako huyo atakutomolo dali yai watakutomolo midali mambie taku huyo na jawabu kama yale nayo ila kutomolo dali isa mujika patio bado id akhrajahu alladhina kafaru wakati wa awaje makafiri wamtombeo dali thani ithnain au wawili wao wapili wao Siddiqi nani Sidna Abubakari thani huyo nani mmoja mtume wa pili Sidna Abubakari idh huma fil ghari Waingio katika itundu hiyo, idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Sasa yeye mwambia sisi na Bakari mwambia ya Rasulullah, wachina matosa yulu yao chakuona itundu jisi wanakuona maadui rasul kwa tita zao wanakuonga milamia kwa mtu tacheto chita chao Sayyidina Bakari na mtume ngamilamia ama tacheto habari zao wapansile milima bila leo subhana wa matatu wapanzile mpaka sawa mpaka wako hapo. Sayyidina Abubakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hapa wachinama kichilagala wachilele. Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqini na mujitu wanayo na iwa kwaye wachiokolwao watatu ni mujitu. Faqad nasarahu Allah, mujitu nusurile, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Mujitu ndiye uko nasi, fa anzala Allahu sakinatahu alayhi. Mujitu mshizi utuvu uzile tamkini mkafiri au mujitu atomele yaondoshele wa ayyadahu bijunudin lam tarawha, ayidilena na jundi zake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala za kwa kadra malaika kwa timhafido wengine takhamira ndiwa hiyo zazo hapo, wengine hayawani ingine hiyo fajize hapo zimai kwayo na kuingia na tusho kwayo pale kuta tapiti mtu. Hizo ni katika junud za mujitu. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, ilma zao kufri wao rejeo akhiri ni mujitu tudie yake huwa muondoko. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, kilma ya mujitu na la ilaha illa Allah na dini na kabiliwa haki na batili chizidanganya akhiri yo haki heruka mafuta na mai jadanganya hulawangana akhiri. Isa wallahu azizun, mujitu ndiye mshindi, hakimun, mwenye kuhukuma adili. Inshallah hiyo ni tabaruk ni chiwo cha shekhi cha chidare kabumoi. Inshallah taala tumaliza shingiri hiyo ipande ya sira yetu ya hayatu sahaba. Nakabiloa sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila sifa sura za maadamu usulowa pambaruwe nazo wapambile ruwe nazo chiwa ni takwa sibabile ichiwa kware na kuondoka ni tawadhu kuwai kabisa nakabilowa utawadhu kuwa nakabila Sidna Umar ni presidenti kuoye karaka zinazo 16 wikendi 14 siku hiyo na kulindoa kisasi na ndio shekhe hapa mbora kile nako hadiyo kuoya ni moyo tunalishile walikuwa kulinda umma. Hali presidenti ni pesa yote ya umma inamilaya mkononi wakadira kueleza ruhui ondoshere na kabiloa mpaka mimba chifunga kaifundo na ijiwe kifungo mpaka masku chilawa kilera kisi tume Sidna Abubakar Sidna Umar ni intomero masuizi mpaka shukuru haya mabili ndaya ya Rasulullah nda maskini Mtume Allah sallallahu basi na abe ndio mtomero mambie intomeroni ndio intomeroni kushinda na Mtume akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio khadirilo kuwaona kupata kuwa maadili, waona kuwa maadili ndio wapeto na kabiloa mpaka kubashiriloa janna na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam takuondoka kuwaenda kwa kueleza ni Makureshi wao ni kabila ye ni watume kila chisoma tarikhi yao watakuona kazi yao wafanyizo waistahiqile kuwa zuhudi yao wanayo hata wanazo lau kama hizi sadaka ambaye basi somele zimai sasa tena nakabiliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye wa inna hawaji kumi min al-mubashirin bil janna hadithi na Abu Bakari kana alhamdulillah tukodelele tujaribeni akhlaqi zake asikuwa nazo. Sayyidina Umar simba waliko shetani kibadila akira nakabiloa naye walikuwa adil, imamu adil walikuwa. Sayyidina Uthman nakabiloa ondosheru mudaye filo tasai kufa kabla sumu nosere Mtume sallallahu alaihi wasallam nosere Sayyidina Abu Bakari na Sayyidina Umar wanakuja peleka mkono katika usizizini ambila mimi nitafunga kesho kufutura nasi ondoshere mlela hali ya msomi hii nafungo na kusoma Qur'ani muntu nakuesho ya chinu kwa hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam na tajisawe takufunga na kufudoa. Isa tena chondoshere tuendelee tarafu ya Sayyidina Talha bin Ubaidillah isai bashiruruye hali zinakuyo leo takhira we hali zinakuyo bora si kome Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaniingia kila mahali mzima ile mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam sipekee chondoshere kuodera Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu warda Jisaye chwapendo wake wa Mtume, jisaye chwapendo masahaba mpaka ambile Madina lambile mana tatu wamoi wanu nika wana wamoi chwapasa wamoi chwalipende wamoi chwapesa fanyiza kazi kwa sake masakini. Sasa tena shodeleleana Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas mustajabu da'wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaje jisaye walikuwa tumikilo dini jisaye tumikilo jaribio ya kila ndira. Isa tena chisalilo ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah na AZZubair ibn al-Awwam na Sa'id ibn Zaid. Sabab ya sio ijio inshallah shitumikira hawa sitakuliwa hapa duniani na akhira. Leo shitamkodera Sayyidina Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu wa ardah. Kama wengine wote sasa chakudelelo wote ni katika kabila ya Quraysh, kabila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huzarana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabiloa kawa kuna yao watano wa sita ni karibu zaidi. Isa tena kabiloa huyu mamai ni Safia binti Abdul Muttalib. Safia ni mtume yaye Abdul Muttalib, si mtume wa Quraysh akabiloa esa Safia na mtume wawaye ni mtu na mbuje. Zubair ibn Awwam akabiloa zazila katika mji wa Makka, Kurene katika mji wa Makka, na silimile ye hali na miaka 16, ye umo miaka 16 ambo miaka 18, nakabiloa ni moi katika awaje watano wa Sayyidina Abubakar asilimshiza. Leo Sayyidina Abubakar achisiba law wudi'a imamu Abi Bakr fi kaffa wa wudi'a imamu ahli ummati fi kaffa la rajaha imamu Abu Bakr. Kabiloa lo imani Sayyidina Abubakar ilikuwa pande moi la mizani na ummati wote katika maana moi ya Sayyidina Abubakar sio nzito na amali ya kal au wote kila kufanyize kazi. Na kabiloa Sayyidina Zubair bin Awwam ni katika waje wakandra wasilimiro wasilimishiza na Mtume sallallahu alaihi wasallam Abubakari wasilimishiza na hawari ni katika ni kama waje masahaba wa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia inna likulli nabiyyin hawariyan hadile wa hawariyi Zubair, watu wa karibu spinduze kama jina Nabiullah Isa awajisipinduze masahaba wa karibu wajiwai wapindu wa zaidi na huyo adile kila moi na wake nami waka hadire ni Zubair ibn al-Awwam na kabiloa na waliko moi katika waje sita shura wa Sidna Umar watalilo mudaidu ilazisu watalile masahaba sita moi katikao ni Zubair ibn al-Awwam. Hadire awa wanaondoke wanamtalewo muntu takuondoko takhta Islamu baadia hadire awa ni watu muda mtume filo vile ni hali ni radhi nao na ni minal mubashirina biljanna. Tumaliza kabisa Sidna Zubair ibn al-Awwam ni kakawaje eti kwaye na kubashirilowa kuwaye ni janna na waliko rozerusa na Mtume sallallahu alaihi wasallam bil khuruji kwa kulawa kenda Habasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam wawambile kuwa ukomalika hapo hadhulmoi mtu ondoshere wele moi katika watu kuna moi na wake wanne enzere Habasha kalete oko na kabilo wao wafanyize dawa. Masahaba wa Mtume wacheza mahala hawakaranti wanashika kwa hayo dini wanakiikomesa na dini ikomele Habasha kabla yao kwa hayo Madina kwa hayo na inakuishi amu mahala zingine. Pesa tena wafanyize kazi chimaliza baada ya hapo ondoshere fanyize hijra ka kenda Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nowele manashke chimtumiko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam dai walikuwa katika gharu Thawr, hiyo itundu hiyo Thawr zimiro ya Sayyidina Abubakari moi katika chiwaletero kuja ni Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anha warḍaha manashke Sayyidina Abubakari.
Chondoka yena mimba majabali ayo muda masaa matatu nakabiloa yashpandoa tena kugazoa kubloa watu au na kugazoa kubloa weshpandoa kwa tashikua mpaka shpeleke chizimira mpaka mimasu mudayo komere wantu basi tena kila majumbani muke huyo kamimba shpanda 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 mpaka chopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja na Sayyidina Abubakar au liwali yao ni Kisai. Chimaliza sahaba kama huyu mbele za zina na Mtume sallallahu alaihi wasallam yaye chimaliza ondoshere nowele manamke wa Sayyidina Abubakar min al-mubashirin bil janna, manamke na kabilowa chimtumiko Mtume sallallahu alaihi wasallam mudayo kadibu na kurba chondoko chimlisho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadire mudaye enzelo wa gurilo enzelo Madina maana wakanda onzoshelo zazila kawantu wa muhajirina wazilo ni Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, ni maana mikulu wa Sayyidina Abubakari. Isa nakabilowa na mtu kuondoka kwa sahaba illa la mene mtume mene sharti dirkilile mene so kwa ina kona fulani mene maminile fil Islam kwa moyo mene au maminile chiwaweza wala katika dini sio sahaba wale mene maminile chimala file katika Islam. Katika wapetro fursa nkuru ni familia ya Sayyidina Abubakar. Katika siku ya Fathu Makka na kabiloa Sayyidina Abubakar wale atare mzee mpaka mashumbie yote mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam pageni atarajia mzee maskini chimaliza ondoshere silimile na kabiloa ni mtu wakana silimilo maana silimilo maana silimilo na maana silimilo wanne katika kabila yake katika Sayyidina Abubakar wa Islam Sayyidina Abubakar ni Islam maana Asma huyu ama Sayyidatuna Aisha Islam Asma maana yake sio ni Islam ni Abdullah ibn Zubair wote wamtapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam wote wamemilile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumaliza enzele kisa masahaba wengine wafanyizo kazi watumikililo dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kabiloa ni moi katika waingio katika zita hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moi katika masahaba msulilo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zita hizo na Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas yana shodhelelo ni moi katika ujela kilo 8,000 kila jisayo alikotari kuinga china kila mahali kwenye kafiri. Huyu naye ni moi katika hawajapeshe roho zao kutumikira dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kabilwa AZZubair ibn Awam waliko ni katika matajiri almunfiqina fi sabilillah, ni katika waji matajiri wa Mujitu mikono yao yafungio na kabiloa imani yako namna mbili Mujitu mara takupa hiyo ruhusa ya kutumia kwa takuondoka bakhili wana hawaondi Islamu hanolati shilingi haipatowi wala haipatowi, lakini nyingine takuondoka Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala takufungulila ndio na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam takusadamoa uhasidi fanyizano ila kajabu mbili. Ama Mungu mujitu pele ilmu nakhafisha nafanya nasoma kila kitu hadire kuwawe na kwa dani nami mchaka fanya kama yeye oyo wawe na thamana na mingine mujitu pele mali kwa yeye nakhtomora katika mila mujitu jisa masahaba hao washtomora nasula wana fulani wachilanyiriza na peleko mingi na peleko mingi isa tena kabiloa ni katika moi waliko uzize 600,000 wanayo nyumba yake baadhi yao walaze masakini wa ile wafanyize kazi tumembele chitu cha kanda cha yefanyizo baada ya kuwaka misikiti ondosheni washesuku hadi sharti si suku hapo ibalikuwa Banu Qainuqa ya Mayahudi kila kitu watakishana, lakini sisi tuwanao mahala na kabiloa hizi ndilizo washmani i'tiqad na iqtisad lazim jisula kuwa kama mahala mbele iwape kwa watu takunigilai namna gani asitapato hiyo ijezitu tena mahala kudeka masula kudegesha kinyo lakini tafakai cha kujacha shimaliza kabiloa uzize ka 600,000 shimaliza ondoshere Tomere zote kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ondoshele pesa zote mtu nomba yaye na kipendo ha chimaliza na kabiloa wanayo 1000 mamluk waye walikuwa milkilo chimaliza chiwatomora kwa ajili ya Mujitu chiwatomora chiwalata huri chiwalato ha chimaliza Sidna Zubair bin Awam na kabiloa ni moja katika masahaba tomero mali ilizofidia dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enzelo katika Habasha dalaletu kwa ina silimisho watu naye silimishiza Sidna Abubakar naye afakata kwenda watu na kwenda watu katika dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chimaliza na kabiloa Sidna Zubair bin Awam baada ya kufanya kazi kulu ondoshere baada ya kwa Sidna Umari, Sidna Uthmani umlela baada hapo hizo shida suluhisho na jeze ndio moi katika watu umlela ni Sayyidina Zubair ibn Awam na Sayyidina Talha umlela. Sayyidina Zubair file hapo hali ye mujitu melelo radhi melelo naye umo katika umri wa 67 file peto radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala mali kwa ajili ya mujitu, nguvu zitomee ajili ya mujitu yujahiduna bi amwalihim wa anfusihim mujitu ndio so kwa aina suluhu ije shtomora chenda na ruhu yake wajihadiko na ruhu yao kwa milomo za Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye na kufo siku hiyo yaye na kufo kashukuru ondoshere fungile Mtume sallallahu alaihi wasallam alishikamene msikitini na mbaishikamene kabisa ondoshere fungile pazirai wawene masahaba ujishukuru ujishkono ujiiti wote usimemo wanakonrudi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala yetabkini ya dire michifa leo ni wala masimba dini itakoma min mashariki al-ardh ila magharibiha. Furahili Mtume sallallahu alaihi wasallam dire saba wanaangalia maskini wote lazima kuona wamote lazima hapa wamotu hapa wamoka hapa kakhsani kakhsa kalima la ilaha illa Allah na hali jisio waondoshere mujitu wende radhi radiyallahu anhum wa radu anhu. Hawa waliko ni mfano ni sura wasipoondoka wasitabarangala chinakuwa kama hao wasiwana vitu chinakusomesha sira za Mtume na masahaba watu kama hawayashi warasha yisi tutakula watu ya akhira insha Allah. Tuombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni saa za khair hizi saa dua mujiboa moja insha Allah Ramadhani hii kila mtu mmoja asamehe madhambi na asifanye katika watu wasamehela madhambi yao insha Allah. Kila masku inakuleta wa huri na mulo na mtu la sila huri na mulo hangiri tena mulo moja na asishikiri katika watu la sila huri na mulo katika mwezi wa Ramadhani inafanya ibada ya miaka 83 na nusu Lailatul Qadr moja sikoseshi kila mmoja asina insha Allah taala. Moja katika Ramadhani hii wako wengine watakosa nguvu na afya yao khadira kufungia moja kwa afya kwa tawfiki ya sikata kukamilisha Ramadhani jistawi kwa tawfiki siku 10 hizi zisio moja takabali musta'mal na sikatike na sisero moja kwa tawfiki kimaliza takabali shida ziko nyumbani kitu moja na kurba ziko mwili sote moja chondoleni moja chizidi amani wazee wetu na ahli zetu na Waislamu wote kabrini kao moja watile nuru watile moja kabri zao wafanyize rawdatu min riyad aljanna na si moja itakoma siku hiyo ya kuondoka hapa duniani chondole kwa tauba na shahada moja kwa husnul khatima moja chidirkamene katika nyumbayo ni mardio hapa chondoka hali sikafundila dhambi zetu moja chidirkamene kukumbushana chiwo chako moja Qur'ani ayasu na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja shumangeni nao katika jannat al-firdaus al-a'la. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك التواب الرحيم. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك واجعلنا ممن يسارع في رضاك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mashekhi simnomeni Mungu Subhanahu wa Ta'ala mjitu afia